Naam, ni kikosi cha timu ya Al Ahly ambacho kinaingia hapa airport ya Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 usiku huu kwa ajili ya kuja kuwakabili Young Africans, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, mchezo ambao Yanga atakuwa mwenyeji wa timu ya Al Ahly. Ikumbukwe tu ni muda mfupi kikosi cha Al Ahly kilitoka hapa Tanzania kuja kucheza na klabu ya Simba, mechi ambayo iliisha goli 2-2. Leo wanadondoka tena Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Wachezaji ni kama hivi ambavyo unaona, kama kawaida yao wamekuja na kila kitu, wamekuja na mapipa ya vyakula, wamekuja na kila kitu, lakini kikubwa zaidi wachezaji hawa hakuna ambaye anakubali kuongea, wote wanagoma kuongea, hakuna hata mmoja ambaye anakubali kuongea na chombo cha habari. Hawa ni Al Ahly ambao kama unaona Mohamed El Shenawy ameonekana hapa. Kikosi kizima ambacho kinaingia hapa usiku wa leo ni kwa ajili ya mchezo.
Mohamed El Shenawy ambaye ni goalkeeper wa timu ya taifa ya Misri, lakini pia
Kweli kweli.
El Shenawy nyota wa kimataifa wa Misri, lakini pia ni goalkeeper namba 1 timu ya taifa, lakini goalkeeper namba 1 wa Al Ahly akiwa amewasili, akiwa wa kwanza kuwasili hapa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere.
Kwa ajili yao, pengine ana lolote la kusema.
Nyota wa timu ya taifa ya Misri, lakini pia wakiwa wanaitumikia klabu hii ya Al Ahly wakiwa wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere kwa ajili ya mchezo dhidi ya Young Africans utakaochezwa Jumamosi hapo katika dimba la Benjamin Mkapa. Huu ni Percy Tau, nyota wa timu ya taifa ya South Africa akiwa hapa, lakini pia amewasili hapa akiwa na mabegi yake. Percy Tau ambaye ni nyota wa zamani wa klabu ya Brighton ya nchini ya Percy Tau huyo hapa nyota.
Second against Young Africans in Tanzania, this time is not Simba. Do you think how will be the game? Vous pouvez parler?
No speak.
Yes, naona kidogo kuna
Kama unavyoona wanasema kwamba wamekatazwa kuzungumza ikiwa wanafuata utaratibu kwa ajili ya kuelekea mtanange huu mkubwa kabisa wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Young Africans. Al Ahly wamekuja na vitu vyao ikiwemo pia madeli yao hayo ya vinywaji kama unavyoona, hawana jambo dogo. Wako hapa kwa ajili ya kucheza mchezo wao dhidi ya Yanga katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona nyota hao wa timu hii, Hussein El Shahat.
Wananchi ambao
Hussein El Shahat. El Shahat, assalamu alaikum.
Eh?
How is it? Welcome to
Be in Tanzania second time.
Just one day.
Kama unavyoona, wanasema
One word. Nyota huyo Hussein El Shahat wa timu ya taifa ya Misri, lakini pia klabu hii mchezaji anayelipwa pesa nyingi zaidi katika timu ya Al Ahly. Kama unavyoona mizigo hiyo hapo Al Ahly wamekuja nayo ikiwa ni special kabisa kwa ajili ya kujilinda dhidi kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans katika mechi itakayochezwa Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Goalkeeper huyo hapo Hussein El Shenawy kama unavyomuona, El Shenawy anaondoka tena, alikuwa ni wa kwanza kushuka lakini ametoka hapa. Kama unavyoona wamekuja na vitu vyao kwa ajili ya mazoezi. Al Ahly hao mizigo ni mingi kweli kweli kama unavyoona, yote ikiwa ni mizigo yao kwa ajili ya kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo utakaochezwa siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin Mkapa. Matokeo yatakuwaje? Tusubiri tuone itakuwaje, lakini ni mchezo ambao unatarajiwa kuwa mgumu na wenye ushindani mkubwa kweli kweli. Mwendo ni ule ule kama unavyoona, mizigo hiyo hapo. Al Ahly wamekuja mpaka wamekuja na vitu vyao, hawataki mchezo kama unavyoona, wamekuja na kila kitu chao hapa kama unavyoona. Al Ahly wamekuja na mapipa yao kwa ajili ya vitu vyao kama unavyoona, mwamba huyu hapa akiwa ameshuka kutoka airport ya Mwalimu Julius Nyerere. Hii ni nini? Hii ni nini? Mimi sifahamu, lakini wao Al Ahly wamekuja na vitu vyao kama kawaida. Umeona vitu ambavyo wamekuja navyo Al Ahly katika uwanja huu.
Kama ilivyokuwa dhidi ya Simba, na leo tena wamekuja vivyo hivyo, mizigo kama yote kama unavyoona. Kama unavyoona Gabri Marcel Kolas.
How do you feel to be in Tanzania second time?
Assalamu alaikum.
We have a press conference tomorrow.
Oh.
Yeah.
Just one word after arriving in Tanzania.
Kocha Marcel raia kutokea nchini Switzerland naye akisema atazungumza.